Mimi nimeshangaa mpaka sasa kwanza barabara haijaanza kutengenezwa. Niendelee kuwapongeza kwa ajili ya kuweka hata kwenye bajeti hiyo ndogo mlioweka. Ameniambia mmeweka milioni 61 mwaka huu na mmeshatumia milioni 51 kwa ajili ya ujenzi wa kidaraja kile pamoja na kuitengeneza hii barabara. Lakini niwahakikishie kwamba hii barabara tunakwenda kuijenga tena mwaka huu. Tunaijenga ni kwa sababu baada ya leo kutembelea na kujionea, naweza kutamka kabisa barabara zote za mkoa wa Songwe zilizopo katika mwaka huu kujengwa na TARURA, hakuna barabara yenye kipaumbele na umuhimu mkubwa wa kujengwa kama barabara hii ya kilomita 7. Yaani kusema nichague barabara moja ya kujengwa na TARURA, achana na zingine zote, ningechagua hii ya Kabuli kuja hapa na Kiwira. Nasema hivyo si kwa sababu nawapendelea watu wa Ileje. Nasema hivyo si kwa sababu nawapendelea STAMICO. Nasema hivyo si sababu nawapendelea Kiwira. Nasema hivyo kwa sababu ya umuhimu ya kiuchumi ya barabara hii iliyokuwa nao katika wilaya yetu ya Ileje, katika mkoa wetu wa Songwe na taifa hili la Tanzania. Kwa sababu mkazo tulisema kipaumbele cha kwanza ni barabara za kitaifa. Kipaumbele cha pili ni barabara zinaunganisha mikoa na mikoa. Kipaumbele cha tatu ni barabara zinazounganisha wilaya na wilaya. Kipaumbele cha nne au kinaweza kuwa cha kwanza ni barabara zinazokwenda kwenye shughuli za kiuchumi. Ndio umuhimu wa barabara hii, nikasema ni mkubwa sana katika zile barabara zinazosimamiwa na TARURA, kwa sababu inakwenda kuchukua makaa ya mawe kwenye machimbo, yanaleta makaa ya mawe kwenye kiwanda Kiwira kwa ajili ya kuongezewa nini? Thamani. Kwa hiyo tukijenga barabara hii tutaongeza uwezo wa STAMICO kuchimba haya makaa ya mawe kutoka uwezo wa sasa wa tani 51,000 kwa miaka mitatu, maana tani 17,000 kwa mwaka, mpaka tani zaidi ya 1,500,000 kwa mwaka. Sasa utaiachaje hiyo barabara? Lakini pia tutakwenda kutengeneza ajira za kutosha. Leo hapa tani 17,000 kwa mwaka, si unaona watu wanaopata ajira hapa? Tukienda kuongeza tani 1,500,000, manake kiwanda na mgodi kitaajiri watu wengi zaidi. Sekta ya usafirishaji itaajiri watu wengi zaidi, kwa sababu kutakuwa na magari au reli yetu ya Tazara kuja kubeba mzigo hapa. Tunaenda kutengeneza mzigo wa tani 1,500,000 kwa mwaka. Sio mzigo mdogo huo, ni uchumi mkubwa. Lakini huo kuzalisha, tunahitaji umeme. Umeme kiasi gani utatumika? Maji kiasi gani tutahitaji? Kwa tunapozungumzia uchumi mkubwa, ndio maana umuhimu wa barabara hii. Naizungumzia kwa sababu nimepata taarifa, na ndio maana niliwauliza mara mbili mbili. Bahati nzuri mmesema wenyewe mna changamoto ya nini? Ya fedha. Nimepata taarifa pamoja na kazi nzuri ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya ya kutambua umuhimu wa kujenga barabara hii, pamoja kazi nzuri iliyofanywa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha barabara hii kwenye bajeti ijengwe, pamoja na Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Injinia Kasekenya kuenda kuomba na kupiga kelele bungeni kukubaliwa barabara hii ijengwe, fedha zimepitishwa. Lakini naambiwa TARURA wameiondoa barabara hii kwenye kujenga mwaka huu, na wanasema barabara hii itajengwa na STAMICO kwenye hela zao za ndani, ambao STAMICO hata kulipana mishahara hawawezi, STAMICO ambao hata kukarabati majengo yao hawawezi, STAMICO ambao hata shughuli ndogo ndogo hawawezi. Unawezaje kuwapa jukumu hilo la kutengeneza bilioni 7? Hawa TARURA naamini hawajamuelewa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu. Hawa TARURA hawajajua kwamba nchi hii tunataka kuipeleka wapi. Haiwezekani bunge lipange, serikali ipange, bunge lipitishe, alafu watu wachache hapo wanasema tunaondoa bilioni 7 eti STAMICO hii mna uwezo wenyewe wa kujenga hii. Kama kulipana madeni ya bilioni 1.5 hamwezi leo mwaka zaidi ya 10. Mtaweza kutengeneza barabara bilioni 7 kwa mwaka mmoja? Huu ni utani ambao mimi kama mkuu wa mkoa siwezi kuuvumilia. Kwa hiyo ndio maana nashukuru sana ziara zangu kuja hii, sababu nisingekuja nisingeyajua haya.
Sababu hakuna mtu yoyote aliyeniambia hata mkoani kama wamehamisha fedha bilioni 7 kutoka ujenzi wa barabara ile inakwenda kwenye kiwanda, wanasema wanaenda kujenga sehemu nyingine. Lazima hatuwezi kuendelea kwa mtindo huu. Na wananiambia wametenga barabara sasa hivi katika wilaya hii nzima hii ya Ileje. Tumetengewa tu shilingi milioni 800, mmetengewa shilingi milioni 5, milioni 500 kwa ajili ya hela za jimbo na shilingi bilioni 1 nukta ngapi sijui 3 sijui 4. Basi bilioni 7 zimeondoka. Haiwezekani. Hili sio takwa la mtu. Bunge limeidhinisha, serikali imeidhinisha, na huu umuhimu wa mradi unajulikana. Niwapongeza angalau mmejibana kujenga kile kidaraja kidogo, angalau baadaye kikisha naweza kupita hata boda boda na vigari vidogo, lakini yale madaraja hayawezi kuhimili magari mazito yanayokuja hapa kubeba zaidi ya tani 30. Haiwezekani. Kwa hiyo nitoe maelekezo, hii barabara lazima tutaijenga, wala hii lazima tutaijenga kama ilivyopitishwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kutoa maelekezo yafuatayo. La kwanza, TARURA ndani ya siku 3 waniletee maelezo kwa nini wameiondoa barabara hii kwenye ujenzi mwaka huu wakati imepitishwa na bunge na imepitishwa na serikali na umuhimu mkubwa uliokuwa nao. Lakini pili, wairudishe na aanze mchakato wa kutafuta mkandarasi kama wanavyotafuta mkandarasi mwingine. Kama kuna maelekezo yote yamepata, wasimamishe mkandarasi wote walioita mpaka tukieleweke hapa, tujue ni nani ambaye amekwamisha barabara hii isitishwe mkandarasi. Mpaka leo tunashindwa kwamba kuleta hapa. Hatuwezi kwamba mtu pale kutoka pale, na tena hii shirika la serikali, kama tunajenga kwenye mashamba, kwenye makampuni mengine binafsi tunajenga barabara na madaraja, inakuwaje kwenye kampuni hii ya serikali ambayo tusijenge miundombinu naenda kuokoa hela nyingi za usafirishaji na kuzunguka huko mkoa mwingine kwa ajili ya kuja hapa? Hatuwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo lazima kwanza wasimamishe michakato yote ya nani ya tenda walizoitisha mpaka tueleweke hii hatima ya hii barabara ya kilomita 7 yenye umuhimu mkubwa katika mkoa wetu na taifa. Ndio hapo baadaye tuzungumze mambo mengine. Lakini la pili, barabara hii inayojengwa kilomita 7 hapa ni barabara ambayo hii barabara ya Kabulo, na maanisha hii barabara, hayo madaraja yatapitiwa na magari yanayobeba mzigo wa tani 30. Kwa hiyo na madaraja yake uimara, ndio maana serikali tuitenga bilioni 7, tulikuwa tunajua hitaji hilo. Kwa hiyo niwaambie TARURA iwe TANROADS, madaraja yake yawe ya viwango hivyo. Tusije kujenga vidaraja baadaye tunamaliza daraja tunatengeneza barabara, alafu inakuja barabara tunasema naweka kibao mwisho kupita tani 15. Wakati unajua tangu mwanzo ulikuwa unajua kwamba itapita tani 30. Tusiende huko. Tusifanye kazi mara mbili mbili. Tujenge madaraja yenye uzito mkubwa wa kubeba mizigo mikubwa. Kwa sababu tunajenga daraja hili kwa sababu liwe ni kiunganishi kutoka mgodini kuja kiwandani, kutoa malighafi kule kuleta hapa, lakini na magari ya wateja wetu yanatoka Dar es Salaam, yanatoka Kenya, yanatoka Malawi, popote pale yaweze kufika hapa bila tatizo lolote. Kwa hiyo jengwe yenye viwango ya kupitisha magari tani 30. Yani sipendi kwamba tunakuja kumaliza alafu naambia kibao tena hapa mwisho tani 15. Hapa hatutoe, kwa sababu tunajenga hii barabara sio ya kupeleka maembe, sijui mananasi, sijui hii ni barabara ya makaa ya mawe ya uchumi mkubwa. Hayo ni maelekezo kwa nani? Kwa TARURA.
Naitwa Samuel Endu Kibaranga, mimi ni mratibu wa shughuli za makaa ya mawe hapa mgodini Kiwira pamoja na Kabulo. Kwanza naishukuru sana serikali kupitia kwa mkuu wa mkoa kwa maelezo yake kuhusu utaratibu ambao haukufaa wa namna ambavyo mradi huu wa kujenga barabara ya kilomita 7 kutoka mgodini Kabulo mpaka hapa Kiwira haukuwa umeendeshwa kwa utaratibu. Kwa hiyo tunashukuru na tunaamini kwa maelezo yake ya leo ambayo ni maagizo, tuna hakika barabara hii sasa itajengwa kwa utaratibu alioelekeza na itakuwa na tija kubwa sana katika uendeshaji wa shughuli za makaa ya mawe hapa Kiwira. Kwa miaka zaidi ya 5 sasa, kama tulivyoeleza katika taarifa, tumekuwa tunazunguka kilomita hizi zaidi ya 38.
Kwa ajili ya kwenda kusimamia shughuli pale Kabulo, lakini pia kwa ajili ya kusafirisha makaa kutoka pale kuja hapa kwa ajili ya uchakataji. Imetuingiza gharama kubwa sana ambayo tunaamini kimsingi tumekuwa tunaendesha kwa hasara. Lakini baada ya barabara hii kuamuliwa kujengwa, tunaamini sasa tutaenda kwa faida na tutaweza kushindana sana katika soko la makaa ya mawe kuanzia sasa hivi.
Unadhani serikali ifanye nini ili uzalishaji uwe na tija na muweze kuweza kukidhi lile soko la wahitaji kama ambavyo umemweleza mkuu wa mkoa?
Yeah. Kwanza kama tulivyosema na kama alivyoongea mkuu wa mkoa, hii barabara ijengwe. Hilo ndio swala kubwa la kwanza. Lakini la pili, tunaomba sana serikali ihamasishe viwanda vyote, hasa vile viwanda vya simenti vya ndani vya serikali na vile vya watu binafsi vichukue makaa hapa Kiwira. Kwa sababu imekuwepo saa nyingine utaratibu wa kwamba wanafikiri labda makaa sio mazuri. Lakini makaa yetu ni mazuri na yalikuwa yanatumika tangu kabla ya migodi mingine yote kuanza, wakati mgodi wa Kiwira kabla haujafa. Kwa hiyo tunaomba serikali ihamasishe viwanda vyote hasa vya ndani, lakini pia hata vile vya nje ambavyo vinapitia serikalini wachukue makaa hapa mgodini Kiwira. Makaa yetu yana ubora kama kawaida na ambayo inafaa kutumika kwa shughuli ambazo wanafanya.
Uzalishaji ukoje kwa mwezi?
Uzalishaji wetu kwa sababu unategemea soko au unategemea wateja ambao wanakuja hapa. Kwa wastani kwa tumekuwa tunavuna kwa kipindi. Kwa mfano awamu iliyopita, kitu kama mwezi miwili iliyopita, tumeweza kuvuna tani 15,000 kwa kipindi hicho. Na sasa hivi tuna mpango kwa mwezi kuanzia huu mwezi Disemba mpaka mwezi Februari tuweze kuvuna tani 30,000. Kwa hiyo tumekuwa tunaongeza uvunaji kutegemea na wateja ambao wanapatikana. Na kwa sababu tumeshapata wateja wengi wakubwa, tuko kwenye mpango ule tunaita massive coal mining plan ambao tulikuwa tumepanga kuvuna tani zaidi ya 60,000 kwa mwaka, kwa mwezi, ambazo tunaamini kwamba tukianza kuzivuna hizo, maana tutaweza kukidhi mahitaji makubwa yote ambayo yatakuwa mbele yetu, ikiwepo yale ambayo tumeshaeleza ya tani 10,000 kwa mwezi na yale ambayo yako kwenye mipango ya tani 50,000 na tani 100,000 kwa mwezi kama tulivyokwishaeleza. Lakini pia tunao wateja ambao tunaendelea kuwahudumia ambao kwa utaratibu huo tutaweza kuwa na stoko ya makaa ya kutosha wakati wowote wateja wakihitaji.